Kawaida tu hivi. Mwingine anakwambia kwani nini? Kwani wakihama kuna shida gani? Kwani wakiondoka kuna shida gani? Lakini lile jambo limekuja kutusumbua Tunduma yote, mpaka unavyoiona ile Tunduma tulikuwa tunakuaga wengi pale, lakini tunakuwa wachache. Mimi nilichokuwa nakuomba kitu kimoja. Tulikuwa na mama, tulikuwa na baba. Wewe sasa hivi uwe mjomba. Mjomba huwa analea vizuri watoto. Yaani dada hata akiwa anaumwa atamkabidhi mjomba kwamba bana kaka, naomba unilelee watoto, na hao watoto watakuwa salama sana. Tunduma swala la wafanyabiashara limekuwa ni changamoto kubwa sana. Ule msumari ulipigilia kwa kama ni inchi 5, kwamba tatizo liko upande wa serikali na si wale wafanyabiashara, kwa sababu walikuwepo kwa muda mrefu. Nikuombe tu kama kuna inchi 15 msumari, pigilia kabisa. Wana Tunduma wana kilio kikubwa sana. Kwa kama kuna njia zozote ambazo unaweza kupita, kuna chochote ambacho unaweza kufanya, vyovyote ambacho unaweza ukakifanya, ukianza na hilo. Yaani kwa sisi ambao ni waandishi wa habari lakini tumewekeza Tunduma pale tunafanya biashara, utakuwa umetusaidia sana. Nashukuru mkuu.
Swala la wafanyabiashara kuhamia Zambia au
Kuhamia lile swala la kuhamia Zambia, kwa sababu changamoto ni kwamba tatizo sio kwamba wale wanahama tu.
tatizo ni nini zaidi kwa nyinyi?
Changamoto ilikuwa ni namna wanavyotukadiria kodi. Unakuta una duka lako, mtu anakuja kukwambia bana, wewe toka muda fulani hujalipa sijui taxi, sijui clearance, sijui nini, hujalipa makodi kodi toka kipindi fulani. Kwa unatakiwa sasa kuanzia sasa hivi hapo unakuta una mtaji wa milioni 5 kwa sababu ulianza na kwa biashara kako muda mrefu, basi wanakuja kuambia bana, hapa wewe unadaiwa milioni 10 au milioni 30. Sasa ukipiga mahesabu ile milioni 30, wewe mtaji wako kwenye ile duka labda una milioni 10, mtu anakuambia unatakiwa ulipe mapato TRA labda milioni 30. Unaona inakuwa ni changamoto. Lakini kuna wakati ikafika sasa kwamba tunachoangalia, okay, Sadik Sanga ana account benki, ana labda ana milioni 30. Ile milioni 30 sio kwa sababu ya studio ya picha ndo imeenda pale au kwa sababu la ile duka la nguo ndo imeingiza hela pale. Kuna mambo mengine account ile naweka pale. Mwisho wa siku tulikofika ni kwamba mtu anaifika pale anamwambia hii account bwana, mpaka nani, hauwezi kutoa hela, hauwezi kufanya chochote mpaka tukubaliane na sisi kama TRA. Kwa sasa hili imekuwa ni shida kubwa mpaka unaona sasa hivi yale majengo yalitakiwa yajengwe Tanzania sasa hivi yako Zambia. Kama umewahi kubahatika kupita kule mpakani ukuta yale majengo yote wafanyabiashara wa Tunduma ndio walionunua yale majengo, na hela ya kwacha sasa hivi imeshuka. Kwa mtu ananunua akiwa na milioni 5 ya huku, anaenda kununua uwanja mkubwa kabisa kule na anajenga. Sababu ni ile tu kwamba mtu ameamua kumkadiria mapato makubwa, wote wamehama. Na sasa hivi Tunduma, mimi pia ni kiongozi kidogo kwenye ule mtaa wetu wa Sikanyika. Ukiangalia wafanyabiashara wanaokuja kufunga biashara wakilalamika kuwa mitaji labda wamefilisika, na unakuta ni wengi. Yaani kila siku sio chini ya watu 5 kila siku. Sasa kwa mwezi mzima unaona ni watu wengi sana. Kwa naomba hilo tu, yani sijui lifanyikaje, lakini ukianza na hilo litatusaidia sana. Kama ulivyoanza nalo vile vile, yani kuingiana kwa miguu yako yote miwili na mikono na kila kitu. Waliohusika ikiwezekana tu warudi nyuma ili watusaidie Tunduma irudi kuwa kama mwanzo.
Ushauri wako nini tufanye kama serikali ili kuweka mambo sawa? Yani kama wewe mwekezaji, mfanya biashara, unaona hapa sasa tutaenda sambamba, nini ushauri wako?
Tulipo sasa tunaweza tukasimama tu hapa hapa tukapiga tu pause na kufanya mkutano na wafanyabiashara.
Yani kodi ianzie sasa kwenda mbele, tusubiri nini?
Yani kwamba pale tulipokuwa, kwa mfano mimi nilikuwa labda nadaiwa milioni 30, akaunti yangu ya benki imezuiliwa. Sasa ile akaunti ya benki iwe wazi tu, hela zangu zirudi kama kawaida. Alafu mimi sasa nianze hapa kwamba bwana, wewe duka lako unatakiwa ulipe kodi labda milioni. Nianze hapo kulipa milioni. Lakini ukishaniambia milioni 30 wakati duka langu lina mtaji wa milioni 10, ina maana natakiwa sasa nikakope tena benki, nilipe serikalini, nianze upya. Kwa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba pale pale walipo TRA tunasema asante, pale walipotupigilia msumari maumivu yale waliotupa tunawashukuru. Tuache pale pale tulipo, tuanze kuuguza vile vidonda ambavyo tunavyo. Itakuwa ni nzuri sana kwa upande wenu wa serikali. Yaani ya nyuma tuyaache, ya kuanzia mwaka jana, yani hata kuanzia mwaka jana kurudi nyuma tuyaache, tuanze hapa tulipo. Kwa sababu naamini wafanyabiashara Tunduma sio kwamba tunakataa kulipa kodi. Kodi huwa tulikuwa tunalipa mara zote, lakini ilipokuja huo mfumo ndio uliokuja kutuvuruga. Na kwa bahati mbaya ni kwamba Sheria ilichelewa kuja kwa upande wetu wa Tunduma. Tulikuwa tunafanya biashara kikawaida, yani mtu anaona anaweza kaanzisha biashara hapa, hajui chochote. Yaani kwamba siku na TRA inatakiwa kwenda, si inatakiwa kwenda halmashauri. Mtu anakuja kabisa hapa na milioni zake 10, anakuja anaanzisha duka hapo limeanza, TRA ndo wanaanza kwenda, halmashauri ndo wanaanza kufika. Sasa wanapofika wanaanza kumtisha na si kumpa ile elimu ambayo itamsaidia kulipa kodi. Kulipa kodi Tunduma na hisi hatujakataa, ila ni mfumo tu ulikuwa umekaa vibaya. Asante sana.
Kwa leo tuseme inatosha. Mkutano wa kufanya biashara na wajasiriamali wadogo wa Tunduma tutafanya, yani bahati nzuri, lakini hata jana walikuwepo na wamezungumza na suluhu imepatikana ingine jana pale pale, ambao kwa mfano kupunguziwa kodi imeshapunguzwa jana hiyo hiyo, kujengewa masoko na serikali, halmashauri Tunduma mkurugenzi anakwenda kujenga kuanzia kesho. Kwa hiyo changamoto nyingi karibuni za pale zote zilipata ufumbuzi pale. Tatizo kwamba tulikuwa tunaona kwamba kulikuwa tunakosa ni uwanja wa mawasiliano hafifu, yaani wananchi au wajasiriamali hawajui mipango mizuri ya serikali ambayo ipo, na serikali ilikuwa haijui kwamba wananchi wanahitaji nini. Kwa hiyo kupitia mkutano wa jana ule umepatikana suluhu kubwa kwa hasa kwa Tunduma. Yaani kwa mfano kama kuna wana ushirika, wana uwanja wao wamejenga, wanaambiwa shule. Jana ile mkurugenzi akasema atakwenda kufika, ikiwezekana wale wanatakiwa shule tutawapa kiwanja kingine pale waendelee kubaki ushirika. Kwa hiyo mengi karibuni lakini kama kuna mengine tutaenda tutawafikia wafanya biashara wadogo, na niliahidi kwamba sio wao utakutana makundi yote, yani iwe wakulima iwe wafugaji, ndio kazi ambayo ilionileta, sio hamna kazi nyingine. Kazi yetu ni kushughulikia, yani kuwahudumia wananchi na kuwahudumia pamoja na kusikiliza kero zao, matatizo yao na kuyatafutia ufumbuzi, sio kuyakusanya. Na ndio maana ule mkutano wa jana tulikuwa tunasikiliza hapa hapo inatoka suluhu, ili mpate suluhu na kubalance story. Kama nyinyi ni wataalamu zaidi, huwezi kusikiliza upande mmoja, lazima usikilize upande wa pili ili umtendee haki na huyo anayetuhumiwa lakini pia kujua kwamba hili jambo lina ukweli au halina ukweli, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kupikwa tu kwa ajili ya kuchafuana au maslahi ya kisiasa au maslahi ya jambo lolote lingine, ili kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo niwashukuru na nishukuru kwa ushauri, tutaendelea kuufanyia kazi. Swala la kufungua akaunti za wafanyabiashara hili tayari serikali nchi nzima zishaanza kufunguliwa, na ili watu wafanye biashara. Na Tunduma hakuna shamba, hakuna mfugo, si ndio? Tunduma ni biashara. Kwa hiyo ukiwafungia akaunti maana yake unaiua Tunduma. Hiyo ni maelekezo ya mamlaka, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na lishaanza kufanya kazi na lishaanza watu kufunguliwa mipaka. Swala la ushauri, kodi ianzie sasa, tusiangalie nyuma, acha tuchukue ushauri tukauchakate, then baadaye tutajua nini cha kufanya. Ni sio hapa Tunduma. Changamoto kubwa kwamba wafanya biashara wengi walikosa elimu ya biashara, kufanya biashara. Yaani ndio maana kwa wenzetu wale wanaosema unafanya uchambuzi kabla hujafanya biashara. Sasa kwa bahati mbaya biashara yetu nyingi wa Tanzania wanafanya biashara ya kuiga, kwamba ukimwona mwenzio anafanya naye mwakani unafungua biashara hiyo hiyo au chochote anachokifanya bila kufanya uchambuzi. Lakini kwa wafanya biashara makini, kwanza kabla hajafanya atafanya utafiti, yani katika huo utafiti na pamoja mambo muhimu ambayo anatakiwa kuyafanya, kama hiyo biashara leseni zake ni zipi, zinapatikana wapi, gharama zake zikoje, kodi zake zikoje, tozo zake zikoje, ushuru uko wapi. Baada ya hapo ndo naamua. Sasa kwa sababu ya hiyo elimu ilikuwa inakosekana, watu wanafanya biashara kwa kuiga, kwa ukimwona kumbe mwenzako mwingine anavyo vyote vikishajua, wewe unaenda kufanya wakati huna. Sasa hilo ni jukumu letu na jukumu lenu, kwamba jukumu letu kwa ujumla tuanze kutoa elimu kwa wafanya biashara, nini anatakiwa kufanya, ana wajibu gani katika hili taifa letu, sababu hizi tozo, kodi, ushuru una umuhimu mkubwa sana kwa taifa letu, ndio chanzo cha mapato cha serikali yetu. Bila hizo kodi serikali kwa kweli itashindwa kujiendesha, lakini kubwa kuliko itashindwa kuhudumia wananchi wake, itashindwa kuwapelekea maendeleo wananchi hao na kutatua kero zao. Lakini elimu, mimi nakubaliana kabisa na nyinyi, ni muhimu sana.
Kwa sababu sasa hivi changamoto kubwa inakuja kwa sababu elimu hiyo ilichelewa. Utakuta sasa mfanyabiashara hiyo risiti hana, hajatunza kumbukumbu yoyote ile, hana vitabu vya mahesabu, yani hana. Kwa hiyo ukienda kumwambia miaka mitatu minne nyuma, yani unakwenda tu lazima utamkamata tu kwamba hana chochote yani ilicho. Kwa hiyo ni lazima hekima, busara itumike kwenye kutafuta suluhu ya jambo hili, kwa sababu na sisi serikali kupitia TRA au halmashauri chochote kile waliopewa mamlaka ya kukusanya hayo, wanakusanya kwa mujibu wa sheria na kwa taratibu kwa kweli.